Na tunaambiwa vituo vya afya 23 vya jijini Dar es Salaam vimekabidhiwa simu kwa ajili ya kurahisisha mawasiliano hususan katika kitengo cha rufaa, lengo likiwa ni kukabiliana na tatizo la mawasiliano hafifu baina ya vituo vya afya na hospitali za rufaa, jambo ambalo litasaidia katika kupunguza vifo vya mama na mtoto vinavyoweza kuepukika.
Naongea na supervisor unaona. Hapa ni kituo cha afya Buguruni, mimi ni Dr. Nelson Wangere, niko labor ward.
Akizungumza wakati wa kukabidhi simu hizo, mshauri wa kitaalamu wa mpango wa CCBRT wa kujenga uwezo katika huduma ya mama na mtoto, Dr. Brenda Dimelo, amesema mradi huo utaondoa ucheleweshaji wa mgonjwa usio wa lazima, lakini pia ni miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 6 tangu ianzishe kampeni ya kukabiliana na vifo vya mama na mtoto.
Na hayo ni tunda moja tu ya mbegu ambayo tulipanda miaka 6 zilizopita. Na kwa kweli tumeweza kufurahi sana kwa watu wote ambao tulienda pamoja kwa miaka 6, tunaweza kukubali kwamba tumefika mbali.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe amebainisha kuwa hatua hiyo itaboresha mawasiliano baina ya kituo na hospitali ya rufaa ambako mgonjwa anatakiwa kupelekwa, ambayo ni sehemu ya pili ya mpango wa taifa wa afya inayolenga kuona mfumo wa rufaa unaimarika nchini kote kufikia mwaka 2020.
Katika kutoa hizi huduma au kuboresha huduma za mama na mtoto, sehemu mojawapo kubwa ambayo ni ya muhimu sana ni huduma za rufaa. Lakini kwenye huduma za rufaa lazima yule mtoa huduma za rufaa aweze kujua ni nani anamrifaa, wakati gani, saa ngapi na kwa sababu gani.
Sasa hivi nyinyi ni mashahidi, pamekuwepo na matatizo mengine mabaya kutokana na mgonjwa ameletwa katika hospitali, lakini katika hospitali ile aliyopelekwa hawana taarifa kwamba kuna mgonjwa analetwa, na kwa hivyo wenyewe hawajajiandaa. Na mtu kama hujajiandaa, kuna muda unaopotea wa mtu kujiandaa ili kutoa huduma.
Mawasiliano yalikuwa yanasababisha uchelewaji wa mgonjwa kupata huduma. Kwa hiyo kwa kupata hizi simu zitasaidia kufanya mawasiliano ya haraka na mgonjwa kuweza kuhamishwa kutoka kituo kimoja kwenda kingine kwa haraka na kupata huduma kwa wakati unaotakiwa.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Na shirika la nyumba la taifa NHC limeshauriwa kutumia utaratibu wa design and build katika utekelezaji wa ujenzi wa miradi yake ya nyumba nchini kwa